Mistari michache pale kuanzia 47 hadi 49, na tutapata ujumbe wetu pale na jina la Bwana litabarikiwa. Maandiko yanasema, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. 49 inasema, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata Yesu njiani. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanataka kuona? Wangapi wanataka kuona baraka? Wangapi wanataka kuona miujiza? Sema amina. Ujumbe wangu jioni ya leo, Yesu anakuita. Mwambie mtu Yesu anakuita. Hajasikia, mwambie Yesu anakuita. Na Bwana abariki usomaji wa neno lake. Sema amen. Ni habari za Yesu ambaye napenda sana habari zake. Alipokuwa akipita katika harakati zake za mishemishe za Injili katika kipindi chake cha mwili hapa duniani, Biblia inasema popote Yesu alipokwenda alitenda mema. Sema amen. Kwa hivyo, kwa kuwa popote alipokwenda alitenda mema, watu walimtegea. Kama alikuwa kuna fununu za kuwa anapitia mitaa fulani, wagonjwa walijipanga kuponywa, viziwi walijipanga kusikia, mabubu walijipanga kuona, na vipofu walijipanga kusikia. Maana walijua popote alipokwenda Yesu alitenda mema. Hata hapa jioni ya leo atatenda mema. Sema amen. Mwambie mtu Yesu atatenda mema leo. Na maandiko yanasema alipokuwa akipita, mtu mmoja kipofu, jina lake Bartimayo, mwana wa Timayo, ni kipofu wa macho, lakini hisia zingine anazo. Masikio yanasikia na kinywa chake kinanena na miguu yake inaweza kutembea. Akasikia ni Yesu anapita, akajua kama ni huyo, bila shaka ni yule mtenda miujiza. Nami sitazembea leo, nitatumia fursa hii nihakikishia kwamba janga nililokuwa nalo na masaibu ya kutokuona niliyokuwa nayo miaka mingi, leo nipate suluhisho kwake yeye anayepita hapa. Sema amen. Na alipojua niye huyo amekaribia, akawa sensitive enough kuipaza sauti yake kama dua, kama sala na kama maombi yamfikie yeye mwenye uweza na yeye mwenye mamlaka. Na kwa kuwa alimjua vizuri hadi mbari yake ya mwili aliyozaliwa na ukoo anaotokea na mlango anaotokea, akajua Yesu huyo ni yule Mnazareti, yule wa shina la Daudi.
Nitafanya kumtambua ili angalau na yeye apate kunitambua na hali yangu na shida yangu na dhiki yangu. Akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu jioni ya leo. Akasema tena, Yesu mwana wa Daudi, uisikie sauti hii na nipate rehema kwako. Biblia inasema watu wakamnyamazisha, wakamkemea, wakamwambia nyamaza, unaleta kero, unaleta fujo, wewe kipofu nyamaza, unatatiza mkutano, tayari huoni, fuata lako ulilo nalo, ulibandikwa zima, endelea kujisikiza, wacha mkutano uendelee, jisikize na huo wako unaokuwasha wa kutokuona, kutokujielewa, kutokujijua. Hujaoga uso kwanza, una matongo machoni, nenda kapaze sauti, utafute maji, usisumbue mkutano. Wakamkemea, wakamnyamazisha, wakamzima na tabu yake na dhiki yake na matatizo yake na unyonge wake na janga lilo nalo. Amekaa nalo kwa muda, matibabu amekosa ya kumfaa. Watu wa kwao wanajua tuna kijana mmoja ameanza kuwa mtu mzima, ni kipofu, ana ulemavu wa macho. Saa nyingine akitoka toka hivyo hurudi na mfuko wa unga. Saa nyingine akitoka toka hivyo hurudi na kidogo kidogo amepata tu silva zinaweza kutufaa kupata majani. Akijaribu kupaza sauti Yesu, anaambiwa kimya, hatutaki kelele za vipofu. Akanyamaza kidogo, lakini alivyosikia kwamba ndani yake anahimizwa, hawa wanakuzuia lakini hawana suluhisho, hawana kunyamazisha lakini hawana jawabu. Maandiko yananiambia akapaza sauti zaidi, akaongeza volume zaidi, akawashwa zaidi, na akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Pigia Bwana makofi. Mwenye rehema yuko hapa, sema amina. Mwenye huruma yuko hapa, semeni amina. Unajua wanadamu si wema na wala hawana wema. Wanadamu unaweza kuwasikiliza ya kwao na wakakuzima. Wanadamu wanaweza kukuzika hata kabla siku zako hazijaisha. Na kuambia enzi hizi za mitandao wanaweza wakatumana RIP hata kabla bado haujakata roho. Wanaweza kukunyamazisha kibiashara, kimaono, kimipango, kimikakati, wakakunyamazisha. Wanadamu hawa sio wote walio wanadamu, wengine ni wanywa damu. Ukifuatana nao watainywa damu yako, hawatataka uendelee. Wanadamu wakiona unacheka, wanaona una maringo. Ukivaa vizuri, wanaona unajidai. Ukikonda unaumwa, ukinenepa wala sana. Wanadamu hawana wema. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia hivi jioni ya leo, aliye mwema ni Mungu aliye hai, aliye na huruma ni Mungu aliye hai, aliye na rehema ni Mungu aliye hai. Na leo usikatae kuisikia sauti ya mwenye rehema, na usikubali kunyamazishwa na wanadamu, usikubali kunyamazishwa na mambo ya watu. Wakikunyamazisha, paza sauti, sema Yesu. Ongeza sauti, sema Yesu. Inua mkono, sema unirehemu. Inua tena, sema unirehemu. Changanya mikono, pigia Bwana makofi. Haleluya.
Hao wanadamu wengine wao ni wivu na wasumbua. Hao wanadamu wengine wao wanadhania ukichomoka hivi utawapita mbele, wanadhania ukiendaenda hivi utawaaibisha. Maana wengine waliolewa mbele yako, wengine walikuja mtaa mbele yako, lakini pamoja na wivu wao na ubaya wao na vita vyao, leo kuna mtu anapata rehema hapa. Sauti yako inasikizwa hapa. Mbingu zitasimama juu yako, mbingu zitapay attention juu yako. Wako wapi wanataka rehema za Bwana? Wako wapi wanataka huruma za Bwana? Pigia Bwana makofi. Sema tena, Yesu Bwana unirehemu. Biblia inasema aliposikia Yesu sauti yake, yule kipofu akasimamisha mkutano, akasimamisha convoy, akasimamisha msafara, akasema, ninasikia mtu ananiita na hiyo sauti imenifikia, hicho kilio kimenifikia, nitampa rehema huyo aniitaye leo, nitampa jawabu huyo aniitaye leo. Na mkutano ukasimama wima. Sema amina. Na Yesu akawaagiza wale wale waliomnyamazisha, akawaambia, mwiteni, ninawaamrisha mwiteni, nimewaagiza mwiteni. Jina la Bwana libarikiwe. Vinawauma, lakini Bwana amesema. Vinawakera, lakini mbingu imesema. Akiwapeleke vizuri, lakini mbingu imesema. Bwana akutendee mema leo, Bwana akuonee rehema leo, Bwana akunyoshee fimbo yake leo. Vigelegele, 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 vigelegele. Haleluya! Ambia mtu Mungu halikumbu, ambia mtu Mungu halikumbu. Haliomena, haliomena, hali viazi karai. Hey, ni Mungu wa mbingu na nchi, ni mahali pake pa kuweka miguu. Jina la Bwana libarikiwe. Hao hao waliomnyamazisha, hao hao waliomzima, hey, ikabidi wamwambie, hey, kipofu, hey, Bartimayo, haya, inuka, inuka, njoo, anakuita. Inuka uje, anakuita. Saa hiyo amefunga njia, wakapeana njia, maana Yesu anaitana na wana na maleso yao, wanaserega serega kupeana njia waliye mzima, maana anaitwa. Hey, wazee wenye vitambi, wenye masharubu na kanzu zao, asema la haula, amemuita yeye, si ndo tungekuwa hapa tangu asubuhi. Wanamuita yeye, kwani yeye kampa nini? Pigeni Kiswahili chenu cha Kipemba na cha Kibongo. Ameitwa mnyonge leo, ameitwa mgonjwa leo, ameitwa aliyedharauliwa leo, ameitwa aliyeachwa leo. Kuna sauti za watu wanaitana hapa, itana tena, sema Yesu unirehemu. Vigelegele, vigelegele, rafiki yangu. Wazeka pata handa bala baba lekatapa ya baba baba na mkongojo wake, wanamwambia waitwa kule, fanya haraka, na mkongojo wake ukapeana njia. Unaitwa na Masihi, ni chifu? Hapana, unaitwa na Simba wa Yuda, unaitwa na Mwokozi wa ulimwengu. Hey! Wazima tuko hapa, anaitwa huyo kipofu. Wenye shepu tuko hapa, anaitwa huyo figa 1 GP 1 GP. Wenye vifua tuko hapa, anaitwa huyo mwenye gololi. Tuliojirembua tuko hapa, anaitwa huyo kanse. Ndiye ataitwa maana amepata rehema, ndiyo ataitwa maana amekubalika.
Ndiyo anaitwa, maana mbingu zimefunguka. Wewe bofa, wewe bofa, wewe bofa, leo anaitana leo, leo anaponya leo, leo anatenda mema leo. Changanya mikono, mshangilie Bwana na vigelegele vya wamama, vile vya harusi. Gusa mtu mwambie nimeitwa, mwambie nimeitwa. Ambia mtu tena ni zamu yangu leo. Na mimi nakwambia ukiitwa itika Bwana, sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wako tayari kuitika? Wangapi wako tayari kuitika? Ukiitwa na gavana utakawia kwenda wewe? Nasema ukiitwa na Ruto utachelewa kwenda. Nauliza, ukiitwa na Trump Amerika utachelewa? Hata kama ni visa sitagongwa mara moja, hata kama ni pasipoti sitatoka na siku 3 pale Uhuru na kazi. Mkubwa kuliko Trump ameitana leo, mkubwa kuliko gavana Mung'aro ameitana leo. Upate msaada wa Bwana, upate rehema za Bwana. Kuna waliokawia bila kuzaa, munaitwa mkajifungue. Kuna waliokawia bila kuolewa, munaitwa ndoa zenu ziko tayari. Kuna waliokawia kujenga, munaitwa ploti zenu ziko tayari. Sijui umepotelea umbali gani, sijui umezama kwenye shimo gani, sijui ni kina nani wamekuzima, lakini unaitwa, unaitwa dada, unaitwa. Wengine mmepotea makanisani, hamuonekani, sijui ulikosewa nini, lakini watu si wema. Huenda ikawa ulikosewa na watu, hata pengine ni mama kanisa. Huenda ikawa ulikosewa na watu, kiongozi wa uimbaji. Huenda ikawa ulikosewa na watu, wazee wa kanisa. Lakini na habari njema leo, haujakosana na Yesu, haujakosana na mwenye wokovu, haujakosana na mwenye mbingu. Changanya mikono, sema Yesu. Ongeza makofi Bwana. Haleluya. Watu wasikuzuie kuona miujiza, sema amina. Hata hivyo vikao vya migukaa ni marafiki wamekuweka. Hiyo vikao vya masengenyo ni watu wamekuweka. Lakini jioni ya leo tunavunja kambi, tunavunja kambi, tunavunja kambi za umbea, tunavunja za washerati, tunavunja za kutoona, tunavunja. Yesu ameitana. Hebu on your marks, man ameitana. On your marks now. Get ready. Are you ready? Set, go. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Ambia mtu ninaenda, ninaenda, ninaomoka, ninafunguliwa, ninabarikiwa. Uzinzi kwa heri, Yesu ameitana. Muguka kwa heri, Yesu ameniita. Nasema hey, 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 hey. Kuna wengine hapa muna tabia mbovu, mumechoka na simu 1 munapeana simu 2, ati kwa sababu simu 2 inalipa vizuri. Na wale Waingereza na Wajerumani hawapendi simu 1, wanapenda simu 2. Haya, funga zipu yako haraka. Umeitwa, umeitwa, umeitwa. Waambie kwa heri, waambie mashoga kwa heri, uchawi kwa heri, waombezi kwa heri, ushamba kwa heri. Naenda kwa Yesu. Yesu ameniita. Mbona mshamba uchangamuki wewe? Changamuka, changamuka, changamuka. Arabosakata. Haleluya.
Wangapi wanapendezwa na injili hiyo? Ambia mtu nachomoka leo. Ninasikia ananiita. Charo uko wapi Charo? Hey, Jumwa uko wapi Jumwa? Kasichana uko wapi Kasichana? Rehema uko wapi Rehema? Inua mkono sema present sir. Present sir. Pokea uponyaji. Pokea neema. Pokea kufunguliwa. Yesu anakuita, Yesu anakuita. Wachawi wakikuvuta kwenye kioo wanakuta mystical, kumbe Yesu amekuita. Ayeyeyeyeyeyeyeye. Wale wa mimba za mapema, wa kuweka watoto wa shule mimba, akijaribu kutaka kutunga mimba mtoto anakuta mystical. Watoto wetu wameitwa. Sioni bofa, sioni bofa, mkichangamka umwambie mtu nimeitwa. Kisirani kwa heri nimeitwa. Usubaa kwa heri nimeitwa. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Patia mtu high five mwambie lakini Yesu ni mwema. Hai. Yaani Yesu akatumia wale wale vibaraka, wale wale ayayayayaya wenye wivu, wale wale wasiopenda mema, akawaambia haya, nawapa kazi, tandikieni red carpet huyo haraka haraka, nawapa kazi, mwimbieni wimbo haraka haraka, nawapa kazi, mtandikieni maleso haraka haraka. Wewe watakukatia keki kwa jina la Bwana. Nasema watakuvalia madera ya furaha, watakata vitenge vya furaha. Ukiitwa itika Bwana, sema amina. Ambia mtu achana na mimi, naenda kwa Yesu. Kuna mtu hapo amekuja na boyfriend wake, hata saa amekushika mkono, mwambie nazunyula, mimi naenda kwa Yesu. Mwambie wachana na mimi, wachana na mimi. Kama mtoto ni wako, tunza mtoto, hutaniweka kinyumba na hujatoa mahari. Nimeenda, nimechomoka. 1 2 3. Wangapi wameenda na Yesu? Nikuone kanisani wewe, sema amina. Hizi mangwe zifungwe zisifungwe, na hizi baa zifungwe zisifungwe. Nasema nyumba za uganga zifungwe zisifungwe. Watu wameenda na nani? Vigelegele haraka. Nakutangazia leo, aliyekufunga inabidi akuachilie. Nasema naweka onyo kali leo, asipokuachilia tunaachilia muharisho, yana atafyoka mpaka utumbo, asikie sauti, huyu si wa kwako, ni wa Yesu huyu. Huyu si wa kurogwa, ni wa Yesu. Kama kuna mama amefungwa tumbo hapa, unafunguliwa. Weka mkono kwa tumbo lako, lifunguliwe haraka, uponywe haraka, pata neema haraka. Kama kuna dada amechukuliwa damu zake zikapelekwa baharini, sasa unateseka, unatoa magande magande, wakuachilie, wakuachilie, wakuachilie. Nasema mizimu yako mwaba ya mwaro ikuachilie, mizimu ya kichonyi ikuachilie. Tunaenda na nani? Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Hebu tukubaliane hapa, Disemba 31st, ile mkesha wa kuruka mwaka. Haleluya! Kuna klabu zinataka watu na kuna Yesu anataka watu wavukishe mwaka mwingine. Wewe ni wa klabu ama ni wa Yesu?
Ongea vizuri nikusikie. Kama ni wa Yesu, mwite Yesu. Mwambie ni rehemu. Wakamfikisha wenyewe. Haleluya. Wakamfikisha wenyewe. Wamenyamazishwa, midomo yao imefungwa zipo. Jina la Bwana libarikiwe. Wameweka mikono kinyume nyume na midomo wamekunja.
Amekaa kama mwanamke mbea aliyezimwa, aliyefungwa mdomo.
Nyuma kumejaa, huku hakuna kitu. 50 50 ni 50 50 ni, lakini huku wakuachilie leo pite, wakuachilie leo pite. Nenda ukapate muujiza haraka, nenda ukaendelee na masomo haraka, wacha dhambi, Yesu anakutakasa haraka. Bofa, kelele ziko wapi? Akafika kwa Yesu, Yesu akamkumbatia. Sema amina. Akamkumbatia, akamuuliza, haya, unataka nikufanyie nini? Jina la Bwana libarikiwe. Unataka nikufanyie nini? Na yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu. Hebu sema mwalimu wangu. Akasema, mwalimu wangu, nipate kuona, nipate kuona. Sema amina. Elewa tofauti ya pale mwanzo na sasa alivyomkaribia. Pale mwanzo alimuita Yesu mwana wa Daudi kwa sababu alimfahamu kwa ukoo wake, nambari yake na mlango wake. Lakini alivyomkaribia, alivyopata nafasi, alipopata kibali, akaacha kumuita wa Daudi, akamuita Rabi, mwalimu wangu, Bwana wangu, Mwokozi wangu, tetezi wangu, Mungu wangu. Mfanye wako leo, akupambe leo. Mfanye wako leo, akufundishe leo. Mfanye wako leo, akupodoe leo. Mfanye wako leo. Pokea, pokea, pokea. Yesu ni wako, muujiza ni wako, neema ni yako. Wachana na kwenda na wokovu wa familia, wachana na kwenda na wokovu wa ukoo. Mwamini mwenyewe, mukubali mwenyewe, umukiri mwenyewe, umufanye wako mwenyewe. Pigia Bwana vigelegele. Haleluya. Naye Yesu akamwambia, lazeka payana, sawa sawa na imani iliyokuleta, pokea kuona, pata kuona. Jioni ya leo nakuapia, utakapomkaribia Bwana, haja ya moyo wako Bwana akupe. Tatizo lililokufunga Bwana aliondoe. Sijui umeenda umbali gani, sijui wamekufikisha wapi. Kuna watu wakitembea, wapendwa, wanaenda wakihesabu vidole na hesabu hazikamiliki. Kuna watu wakitembea wanaenda wakijikuna, maana wamefika mwisho wa mahesabu. Kuna watu wakitembea, wapendwa, anaenda mara anashtuka, ni kama anaitwa, ni kama mizimu inamuita, alafu anaendelea na safari yake, mara anacheka mara shanuna tayari. Yaani kuna watu wamefikishwa mbali, wamefikishwa mbali. Uliza mtu umefikishwa wapi? Be sincere. Umefikishwa wapi? Mbona saa nyingine unaamka umenuna tu from nowhere. Sasa unaninunia ya nini?
Mbona saa nyingine unaamka Sunday morning na ujisikii kwenda kanisani? Tatizo liko wapi? Mbona saa akibandika mkono hivi unamdharau? Kuna mwanamke mmoja pato alidharau mume wake bwana, wakawa ndani ya nyumba, mama anadondoa dondoa mchele, lakini kwa kuwa mchele siku hiyo ulikosa nyama, inabidi adondoe na maharagwe. Anamdharau yule mumewe. Kukapita ndege huko juu, ikapita juu ya kama 300,000 above the sea level, inapita ndege hiyo. Mwanamke akachungulia juu, akahakikisha mmewe anasikia anachosema, akasema wanaume wenyewe hao.
Tumeachiwa mifano tu huku, lakini wanaume wenyewe hao. Mume akasikia, yani hivi leo mimi si mwanaume kwa sababu wali umekosa nyama, kwa sababu anadondoa haraka. Wanaume wenyewe hao. Mume akaingia ndani, akaenda akachukua handbag zake zote 15 na suitcase yake, akamletea, akamwambia hayafunganya, toka kwangu, nenda kwa wanaume wenyewe hao. Na sasa hiyo wanaume wenyewe wamefanya nini? Ambia mtu chunga, itakula kwako.
Akaambiwa haraka, kama mimi ni mfano wa wanaume na wanaume wenyewe wamesema ndio, haya patoke kwangu, fuata wanaume. Sema amina. Mimi nakwambia hivi, usimdharau mtu kama bado anapumua. Usimdharau mtu kama bado anasimama na miguu yake. Kalenda haigandi. Sema amina. Na mshale wa saa, hata ukisimama siku zinasonga. Kuna siku huyo uliyemdharau atakutana na rehema za Mungu mara moja, atakutana na nguvu za Mungu mara moja, atakutana na kibali cha Mungu mara moja. Ninasikia hasira jioni ya leo, yeyote aliyedharauliwa kwao, yeyote aliyedharauliwa kazini, pokea msaada wa Bwana, pokea neema ya Bwana. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Haleluya! Na kwa sababu ya rehema za Mungu, naona wanaume wenyewe hawa wamesimama hapo, wanawake wenyewe wako hapo. Kama kuna wanaume wenyewe, hebu rukaruka. Kama mwanaume rukaruka. Kama kuna wanadada wenyewe rukaruka. Wanadada wenyewe rukaruka. Pokea neema, pokea msaada. Haleluya! Madharau yote leo yaishe katika jina la Baba na la Mwana. Ninyi watu mko poa sana. Changanya hiyo mikono, sema amen. Ageukia mtu mara ya mwisho, mwambie nipige picha kwa sasa. Nipige picha kwa sasa. Kama unakuwa kasimu hapo, chukua selfie na mtu, hata kama kuna kaa giza giza, chukua selfie. Chukua, hebu washeni, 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 washeni. Chukua selfie na mtu, mwambie nipige picha kwa sasa. Unanionaje wewe? Wewe unanionaje wewe? Unaniona kama nanuka jasho? Unaniona kama sifai? Nipige picha kwa sasa. Nipige picha kwa sasa. Inua mkono, mwambie Yesu, vile wanionavyo sivyo unionavyo. Nitendee wema, nitendee huruma. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Sema amen. Wangapi wanataka huruma za Bwana? Leo anakuita, sema amina. Leo anakuhitaji, sema amina. Anakuita kufungue, sema amen. Yaani kijana mmoja wa miaka 17, lakini huyo mtu mmoja ale miraa, muguka, bangi, sigara na bia na wanawake. Huyo mtu mmoja.
Tena baadaye huyo mtu mmoja asikie amepata kibarua cha ubichi boy, akageuke aliwe nyuma huyo mtu mmoja. Hapana, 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 hapana. Ambia mtu uko ni mbali sana, uko ni mbali sana. Leo nakuita, leo nakuita, itika kwa jina la Bwana, sema amen. Kama kuna mtu anaitwa Riziki Kahindi kwenye uwanja huu, na aje haraka, nimesikia anaitwa. Kama kuna mtu anaitwa Riziki Kahindi hapa kwenye uwanja huu, njoo kwenye madhabahu haraka. Kama kuna mtu, ni watu watano niliopewa majina yao. Riziki ni wa kwanza, hata kama si wa Kahindi, lakini unaitwa Riziki. Itika haraka, kuna muujiza wako hapa. Malabo sakatala baba. Kama kuna mtu anaitwa Mwanalima, Mwanalima, Mwanalima au Mwanapili, majina hayo mawili. Kama kuna mtu ana jina kama hilo, njoo mbele, njoo mbele. Pigieni makofi huyu binti, pigieni makofi. Unaitwa nani? Unaitwa Riziki amefika.
Riziki.
Kama kuna mtu ni Mwanalima ama Mwanapili, kama kuna mtu anaitwa Esha, kama kuna mtu anaitwa Esha, Esha njoo, Esha njoo. Kuna kitu Bwana anataka kukufanyia. Lazoko paya na handa. Kama kuna mtu hapo anaitwa J, sijui ni Jenny, sijui ni Johnny, njoo tu, wacha Papa J huyo kanisani. Kama unaenda kwa jina J lolote lile, unaitwa nani dada?
Jane.
Yesu yuko hapa, ambia mtu Yesu yuko hapa. Sema amina. Lebasakataya balababa. Kama kuna mtu pale anaitwa Mwanaidi, njoo haraka. Unaitwa Mwanaidi, ama nyumbani kwenu yuko mtu anaitwa Mwanaidi, njoo haraka. Kuna kitu Mungu anataka kuwafanyia mstari wa mbele, alafu afanyie wale wengine. Fanya haraka, fanya haraka. Na kama kuna mtu pale nyuma anaitwa Seth, anaitwa Seth, sijui kama ninatamka majina hayo vizuri, lakini unaitwa Seth. Ni majina Yesu anaitana specifically atende muujiza for free, maana wamepata rehema. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna mtu mwaka huu ameponyoka kwenye ajali, aidha ya barabarani au ajali ya nyumbani, aidha ya moto ama ya gasi ama ajali ya aina yoyote, umeepuka ajali mara moja ama mara mbili, kimbia pia hapa mbele. Yesu anakuita, Yesu anakuita. Na kuna sauti zinakunyamazisha, kuna sauti zinakwambia usiende, kuna sauti zinakwambia hii si injili ya kwanza kuwekwa hapa, kuna injili ishawahi kuwekwa hapa na mambo yako yakubadilika. Kuna madhabahu iliwekwa hapa lakini bado uko vile vile. Usikubali kunyamazishwa. Sauti yoyote ile inayokunyamazisha, hiyo sauti ndio itakuwa ya kwanza kukupigia vigelegele. Mungu akikutendea mema, Mungu akikuinua. Ninaona watu kwenye huu uwanja ndani ya miezi mitatu, Bwana anakutendea mema wewe, Bwana anakufungulia mlango wewe. Wako wapi watu hao? Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, nikumbuke leo. Piga makofi na shangwe.
Songeni mbele zaidi. Laza kata ya baba. When I begin to pray, I'll begin with these ones. Mashakatalaba. Voices pandeni. Mungu wa huruma yuko hapa.
Yaani wewe nikuoe, nikuvishe, nikulishe, Lakini ndege inapita, unaniambia wanaume wenyewe ndio hao. Mara ukiachwa usikie ameandikwa kaunti, mara usikie amepata visa, mara usikie ile duka yake imekuwa minimart. Unajirudisha, hata huna aibu. Si ulinionyesha wanaume wenyewe wako wapi? Haya, wafuate. Naona wanaume wenyewe wanatembea na Yesu. Wanaume wenyewe wanatembea na Yesu. Alipokwisha kufunguliwa macho hivi, akaona Yesu na uzuri wake. Biblia inasema akamfuata Yesu. Unyo unyo akamfuata Yesu. Wangapi wako tayari kumfuata Yesu? Hebu sema vizuri, wangapi wako tayari kumfuata Yesu? Mwambie mtu usinisumbue, naenda na Yesu. Kuna ugonjwa unakutatiza, hata hapo ulipo unaumwa mbavu upande huu, sijui ni figo, sijui ni kitu gani, appendix wala nini, una maumivu makali upande huu. Lakini kama Bwana aishivyo, ukikubali kuitika leo, maumivu unayaacha Bofa Grounds. Ukikubali Yesu leo, huo uvimbe unayeyuka hapa. Nasema laana unaiacha hapa, kisirani unaacha hapa, masaibu unayaacha hapa, unatoka mzima. Hautoki na nafuu, unatoka mzima. Je, wataka kuwa mzima? Sema amen. Kuna kawimbo nataka tuimbe pamoja, Lois akiongoza. Kanapigwa kipraise kisebeni hivi. Na tutakacheza sisi wote. Kanasema njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja. Kawimbo ka zamani, lakini kanakuita njoo uokolewe. Yesu ni daraja la kuvuka nini? Ukitaka kuona ng'ambo nyingine, itabidi uje kwa nani ili uokolewe? Sema amen. Watu wa vyombo mko tayari? Lois yuko wapi? Haya, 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 twende, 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 twende.
Njoo kwake Yesu uje uokolewe. Yesu ni daraja la kuvuka mto, ukitaka kuiona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uje uokolewe. Njoo kwake Yesu, oh, uje uokolewe. Weka makofi yako juu vizuri. Ukitaka kuiona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uokolewe. Njoo kwake Yesu.
Haya, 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 haya.
Yesu ni daraja la kuvuka mto, ukitaka kuiona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uje uokolewe. Kwake Yesu uje uokolewe. Yesu ni daraja la kuvuka mto, ukitaka kuiona ng'ambo ya pili. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja la kuvuka mto, ukitaka kuiona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uokolewe. Inua mikono, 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 mikono. Weka mikono yako juu,
Jipya, akuoshe kwa damu yake. Njoo pewa identity mpya. Sema amen. Sasa iwapo nasema mtumishi wa Mungu, nimesikia leo nitaitika. Nimekuwa nateleza teleza, lakini leo nataka niitike. Nimekuwa na ponyoka ponyoka tu. Attention, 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 attention. Nimekuwa na ponyoka ponyoka, lakini leo naitika. Sema amen. Nimekuwa nazuiliwa zuiliwa, lakini leo naitika. Najipeana kwa Yesu. Watu niliosoma nao mimi, wengine wamezeeka, wengine walizikwa. Na sisemi mimi ni mwerevu kwamba niko hai leo, ni rehema za Bwana. Sema amen. Lakini Yesu anatunza, Yesu anatengeneza. Itika leo akufanye kiumbe kipya, ya kale yapite na mambo yaanze kuwa mapya. Hao nao waona hapa sawa sawa na majina yao niliyoyaita, Mungu wangu atawatia alama, atawatenda mema. Before I pray, inamisha kichwa chako mahali uliko. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa majira haya na jioni hii. Bartimayo aliponyamazishwa akazimwa kabisa, kama wacha kujitai na kiherehere, aliendelea kuitana. Yesu akasikia sauti yake na akasema, muiteni, mwambieni ninamuita. Alipokuja Bwana ulimponya, akakuita mwalimu wangu. Naombea yeyote atakayeinua mkono wake na kukukubali jioni ya leo, mfanye wako nawe uwe wake. Ujitakasie watu hapa na ujiponyee watu na ujitolee utukufu na heshima, maana uweza ni wako. Ukiwa katika hali hiyo, umeinamisha kichwa na unasema, mtumishi wa Mungu, nakubali kuitikia wokovu leo. Jina langu liandikwa kwenye kitabu cha uzima. Nimeponyoka miaka mingi. Wengine mna miaka 3 hujaenda church. Wengine una mwaka hujaenda church. Ati kwa sababu ulikwazwa na watu, ati kwa sababu uliumizwa na watu. Haukukwazwa na Mungu, njoo kwake leo. Ni Mungu wa huruma. Kama unasema pastor, niombee daktari nimpate Yesu huyo anayeitana. Basi kama unasema hivyo na una matatizo mengi ama machache, una dhiki, una ndoto mbaya, una ndoto chafu, una mizimu inakuandama, una mikosi ama hauna, lakini unasema leo naitika, inua mkono wako juu sana, juu, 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 zaidi ya kichwa chako, juu.
Nasema wenye kuokoka msinikoroge.
Wenye kutaka kuokoka leo na wako very serious, ukumbuke mkutano unaitwa Kilifi Mega Restoration. Maana Roho wa Mungu alinijulisha kwamba Kilifi is a city of backsliders. Wanahitaji urejesho, na hamtahitaji mtu wa nje kuja kuwaonesha mahali palipobomoka. Mnahitaji mtu miongoni mwenu, na mimi si nabii wa kutumwa kutoka mbali, ni nabii wenu katika mji. Najua shida ilipo. We need restoration. We shall restore the city now. We shall restore families now. We shall restore our economy now. We shall restore the church now. So kama uko hapo na uko serious, unataka urejesho, unataka wokovu wa Bwana, inua vizuri mkono juu.
Naona hiyo mikono kila mahali. Haya, kama umeinua mkono na umemaanisha, beba huo mkono wako vile ulivyo, njoo nao hapa mbele, ungane na kina Halima na kina Aisha na kina Riziki. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, haraka haraka haraka, ukimaanisha njoo. Asanteni wale mnakuja, njoni, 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 njoni. Kuna watu wanamaanisha na kuna watu wanamizaha. Kuna watu wanamaanisha na kuna watu wanamizaha. Ile loti imeinua mkono pale nyuma ni loti iko very serious. Wapigieni makofi wanapokuja. Kuja, kuja, kuja tu, kuja, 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 kuja vizuri, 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 kuja tu, kuja tu. Mtawasoti baadaye, wacheni waje, wacheni waje, mtawasoti tu, wacheni waje. Kuja, kuja, kuja ndugu, kuja ndugu. Unasema nimemaanisha, naitika leo, nimekuwa nikiteleza, mara unaitwa ndotoni.